Ndio hali halisi ya Ziwa Turkana baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha ziwa kufurika. Baada ya maji ya ziwa kuongezeka, hoteli hii iliyojengwa kando ya ziwa imeanguka.
From January the water started rising. In March it took our beach bar away. We were a bit shocked, but we didn't know what is still coming. Until now we lost 4 bomas completely in the water, which is quite a big amount, of course, of money.
Wakazi wanaoishi maeneo ya Lowarengak, Kalokol, Longech na Namukuse ni wavuvi na wamelazimika kuhamia sehemu zingine kwani maji yanazidi kuongezeka.
Usiku ndio maji ina overflow, wengine wanafikiwa usiku na maji, alafu wanahamahama hapo usiku wakienda wakielekea. Na in fact changamoto kubwa kabisa ni vile this nini watu kwa mama hii shifting, wana shift from here wanaenda hapo. Sasa sometimes tena maji tena inafika hapo, wanaenda tu wanasonga na bado wanasonga na bado wanasonga upande huu.
Kambi za Napak, Christine, Tortoise, Jade Sea na kwa Munyezi zilizokuwa ufuoni mwa ziwa zimezama huku maboti yakiharibiwa na upepo.
The small boat Swift, which brought so many people to Central Island National Park, is smashed in pieces. It's completely written off, and even from the side of the boats we have to do something because people come here to Eliye partly because they want to see Central Island National Park.
Kumeshuhudiwa ongezeko ya viwango vya maji katika maziwa makuu ya bonde la Ufa. Ni kipi ambacho kimechangia?
We feel that there is an increase in water within the Omo River, and so it's release of more water coming downstream. So that I think it's a management aspect around the Gibe 3, Gibe 4 and Gibe 5 planned dams, but also the irrigation of cotton and sugarcane within the region.
The water level in Lake Turkana rose about 3 meters in the last few months, and I'm still measuring, and every day there is 1 centimeter or a bit more raising of the water.
Wamiliki wa hoteli na vyumba vya kitalii wanasema wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa na wanatoa wito huu kwa serikali.
We are financially really a bit in problem. I don't know whether the government has any kitty anywhere to assist lodges and hotels which are really in problems like we are.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka maeneo ya Eliye Springs, kaunti ya Turkana, mimi ni Cheboit Emmanuel.